Chomoza, a hub of hope.
Nzuri.
Namshukuru Mungu kabisa.
Kwanza nimefurahi kukuona.
Mimi zaidi.
By the way, napokea upako kutoka South Africa.
Amina.
Hongera sana.
Asante sana.
Hivi vitu tumeanza kuvizoea na uzuri Mungu alivyokuwa mkubwa kutoka kwenye generation hii ambayo tupo nayo sasa.
Kabisa.
Unajisikiaje ukiwa kijana kuanza kuziteka hizi fursa ama kupata neema ya kuwa miongoni mwa washiriki wa vitu vikubwa ambavyo vinaendelea nchi za wenzetu ukiachana na Tanzania?
Kwanza cha kwanza ni neema ya Mungu kama ambavyo umesema, lakini personal I am not taking this for granted. Na najiona kwa kadiri ninavyopata fursa hiyo, naona ni namna gani kuna deni kwenye ufalme wa Mungu. Unajua ufalme wa Mungu ni mpana sana. Kuna wakati kwa sababu tuko Dar es Salaam tunaweza tukajihesabia sawasawa na tunavyoona idadi ya watu wa Dar es Salaam, lakini kumbe Mungu ametukusudia tuvuke mipaka. Kwa mimi kwangu, kwa kadiri ninavyofunguliwa macho ama ninavyopata opportunity ya namna hiyo, na naona jinsi gani bado Tanzania tuna deni. Mungu ametupa neema, tumefika mahali pazuri, tuna expand, lakini ninaona bado tuna deni ambalo tunatakiwa kufanya kwa ajili ya kuvuka zaidi mipaka na ile territory ambayo tunayo.
Okay.
Yeah.
Natamani kufahamu the moment unakutana na miongoni mwa waimbaji wakubwa sana ndani ya bara la Afrika kwenye muziki wa Injili, Rev Benjamin Dube, ilikuwaje?
Mimi personal nilikuwa excited sana kuona naye kwa sababu wote tunafahamu, mimi nimekuwa namuangalia. Yaani vitu ambavyo tunafanya sisi sasa hizi kafanya way back 20 years back. Amekuwa na consistency ya muda wote huo toka sisi tunamwangalia kwenye TV, unajua una moyoni mwako unasema natamani kuwa kama yeye, mpaka sasa hizi wewe unafanya ila yupo. Kwa mimi nilitamani, kama kuna kitu nilikitamani ni hiyo neema. Hiyo neema alionayo ya kukaa kipindi chote hicho katika utumishi kwa muda wote huo ambao amekaa. Kwa mimi nilikuwa niko excited kweli kumuona, na kweli nilivyomuona ni mtu wa ajabu sana. Cha kwanza nimejifunza kutoka kwake, ni ana humility, ni mnyenyekevu sana. Ni mtu mkubwa, umaarufu kama huu ambao wanao, lakini kikubwa zaidi Mungu anamtumia na amemtumia kwa muda wote huo. Lakini alivyonipokea au akikupokea, anakupokea kama amekuwa na wewe kwa muda wote. Kwa ile ni humility ya hali ya juu, lakini moyo wa utumishi. Nimemu-experience kwa muda mdogo sana, lakini nimeona namna ambavyo Mungu anatembea na yeye na anafanya na yeye kwa level ambayo sio za kawaida. Kuna wakati unaweza ukakipigia kitu hesabu kwa sababu unakiona kwenye TV, ila ni tofauti ukikiona ukutana nacho live. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nimekiona ni zaidi ya kile tunachokiona kwenye TV. Nimekuwa inspired, nimekuwa motivated kuona katika hali ya ujana naweza nikawekeza zaidi. Lakini cha mwisho watu wanafanyaje? Wana sacrifice, wanajidhabihu kwa ajili ya Mungu, wanadhabihu mali zao, wanadhabihu vipawa vyao na wanadhabihu muda wao ambao Mungu amewapa. Hayo ndio mambo matatu niliyojifunza, lakini I was so excited kumuona na mimi ilikuwa ni neema.
Okay.
Yeah.
Ukuishia kukutana naye tu, ulipiga magoti akakuanoint.
Yeah.
Natamani kufahamu ni maneno yapi alikuambia ama ni kitu gani ambacho alisema na wewe wakati umepiga magoti.
Moja kati ya kitu ambacho ni kumbukumbu, na nadhani hata nilivyopost Instagram alirudia hicho kitu alikiandika pale. Alisema ambacho amekibariki Mungu hakuna mwanadamu atakayeweza kukilaani. Akaniambia go, go my son, nenda kafanya kazi ya Mungu. Simple as that.
Ulikuwa kwenye live recording ya Takindo.
Lakini yeah.
Wewe ni miongoni mwa kijana ambaye umethubutu kwa hapa Tanzania kuandaa event haswa hizi za live recording, nyingine za kwako, nyingine za watu wanakuomba coordinate. Kitu gani umejifunza hasa kwa wenzetu kwenye issue nzima ya kuandaa event, kufanya event? Nini special kutoka kwao ambacho umetoka nacho kule ukasema kikifanyika Tanzania kuna hatua tutakuwa tumepiga?
Kwanza kabla sijakisema hicho mi niseme tu kwa sababu ni moja kati ya watu ambao tunafanya. Mungu ametupa neema Tanzania. Yaani ukishaona mpaka unaweza ukaenda eneo kama lile na ukatambulika na unajua wao wametutangulia, basi kuna mahali Tanzania tumeshasogea. Hatujafika Ila kuna mahali Mungu ametupa neema ya kusogea. Kwa hiyo yani hiyo ni hongera kwa sisi watumishi na watu wote ambao tunaendelea kufanya, na wale ambao walitutangulia ambao wametufanya sisi tunafanya sasa hizi, kwa sababu wako waliotutangulia. Kwa hiyo that one I appreciate, na kweli Mungu ametupa neema, lakini yako ya kujifunza. Mtu ambaye amekutangulia amekutangulia tu, yani kwa hiyo yako yalikuwa ya kujifunza mengi. Cha kwanza ni commitment. Commitment yao walionao ni ya hali ya juu sana. Kwenye muda, kwenye kila kitu, kwenye equipment, kila kitu. Kiwango cha uwekezaji kwao ni cha hali ya juu sana, namna wanavyowekeza kwenye muda pia namna wanavyowekeza kwenye vipawa. And one thing nimejifunza kwa wale watu wa South Africa, Taki Ndou pamoja na team, when it comes to work, inapokuja kwenye kazi ni kazi, hakuna ushikaji kidogo. Hicho ni kitu Tanzania tunatakiwa kujifunza, ushikaji mwingi. Kule ushikaji, hakuna ushikaji kwenye kazi, hakuna ushikaji kabisa. Ushikaji ni baada yeah. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo nimejifunza, lakini in spiritual level pia kuna commitment, kuna watumishi wa Mungu wana commitment. Utandawazi upo, ila wako watu ambao wamejitenga na wamejua kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo kumbe hata sisi kwetu utandawazi unaweza ukawepo, lakini kama ukitambua kile Mungu ameweka ndani yako hautasumbuliwa na utandawazi. Tunajua technology, utandawazi South Africa na hapa tumetofautiana, culture, tradition and everything. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaweza tukavitafasiri kwa sura ya nje, lakini ukiviingia ndani unagundua pamoja na yote, in the midst of everything, Biblia inasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. In the midst of everything kunao watu wase kule ambao pia wanajua sisi tuko kwa ajili ya Mungu na hatucompromise. Kwa hiyo ni mambo ambayo nimejifunza kwenye kazi, kwenye muda, muda wa kazi ni muda wa kazi. Eneo lingine ni la production, na nadhani inabidi tuichukulie kama challenge Tanzania. Kwenye production, watu wa production wako accurate, wako on time na wana deliver kazi kwa kiwango. Hakuna uvivu kule, hakuna uvivu kabisa. Hayo ni mambo ambayo nimejifunza.
Hongera sana kwa kufanikiwa pamoja na wanao.
Amen. Thank you so much.
Nyie ni ushuhuda ambao unatembea.
Amen.
Ukizungumza John Kavishe, Zoravo, lakini Paul Clement ni wana ambao walikaa ghetto, walikula chakula kimoja, walivaa nguo kwa kupokezana, lakini leo tunaona mna perform kwenye stage moja tena nchi za watu.
Yeah. Amen. Yeah. Kabisa. Kabisa.
Nilikuwa nawaza nilivyoona picha wewe Zoravo mpo South Africa. Mwaliko ulikuja direct kwa pamoja kwenu au kila mmoja alitumiwa kivyake alafu mkajikuta he, Naomi alikwa South na mimi nimealikwa South, basi twende?
Kwanza ni neema ya Mungu tena once again, lakini mambo mengine ni mahusiano. Kama unakumbuka mtumishi wa Mungu Bella alifanya concert nadhani mwaka jana, ile Ameniona album, alimshirikisha Taki, lakini before that kulikuwa na Dr.
Yes. Ameniona.
Ipiana. Dr. Ipiana alimshirikisha Taki, na tunafahamu kabisa baada ya pale Dr.
Taki.
naye alikwenda. Nadhani ni mahusiano. Na sisi basi mtumishi wa Mungu Bella akamleta Taki the same way. Taki alipokuja alikutana na sisi. Alikuwa so surprised sana alipokutana na sisi, akagundua okay, kumbe Tanzania Mungu amepabariki kwa kiwango hichi. Basi kwa hiyo katika siku moja tulikuwa tunakula tu, tulimpeleka mahali hapa hapa Tanzania tunakula, akasema mimi na program siku fulani, what do you think guys? Kwa sasa basi pale pale kila kitu kikawa kimemalizika, so we will come, ikawa imeshaisha. Kwa hiyo tukawa invited vile, na Mungu ambariki Taki kwa special treatment ambayo alitoa huko aliko South Africa na kila kitu ambacho kilifanyika. Na mimi niwapongeze marafiki zangu kwa namna ambavyo walifanya vizuri, wamewakilisha Tanzania vizuri, kwa pamoja tumewakilisha Tanzania vizuri. Yeah.
Najua mkuishia kukutana Leve Benjamin Dube, mlikutana na waimbaji wengine.
Yeah.
Kuna mazungumzo ambayo mmefanya kama ambavyo mnasema lunch, sijui dinner, chakula cha pamoja kiliwafanya mfike South.
Yeah. Yeah, sure.
Kuna mazungumzo ambayo mmefanya na waimbaji wengine ambao mmekutana nao, pengine tutegemee jambo lingine kubwa, pengine South au huku. Najua ile event ilikutanisha mataifa mbalimbali.
Yeah, kabisa. Kwa neema ya Mungu mambo mengi sana yatatokea huu mwaka. Tutegemee mambo mengi kutoka kwangu, tutegemee mambo mengi kutoka kwa Zoravo, tutegemee mambo mengi kutoka kwa Bella, kwa Paul na hiyo niite cycle kwa leo. Hiyo cycle. Kwa hiyo tutegemee mambo mengi.
Okay.
Mungu amefungua milango kwa nchi ya Tanzania. Hii ni vizuri tuifahamu. Let's grab.
Me personal, I'm not taking it for granted kwa sababu Mungu amefungua milango. Unaona sasa hizi Rwanda, zamani hapo nyuma kidogo ilikuwa ni Kenya tu, mostly Kenya, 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 lakini milango imefunguka Rwanda, imefunguka Western, imefunguka Marekani.
Marekani, yes.
Kwa hiyo kuna namna Mungu kama ambavyo ilikuwa Nigeria, kuna namna Mungu ameruhusu kitu fulani kitokee Tanzania. Kwa hiyo ni wakati wa kugrab na sisi tutafanya kwa vile Mungu alivyotufungulia. Yaani mlango uliofunguka personally tutautumia vizuri. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana kwa huu mwaka, tutegemee makubwa sana.
Okay.
Yeah.
Dada mkubwa hapa nyuma anatimiza miaka 24 kwenye huduma.
Moto.
Wewe unajiona wapi tukihesabu miaka 20 mbele? Ama hapo ulipo unaonaje?
Before sijaenda kwenye event ya Taki, nilipata moment na mchungaji wangu mlezi.
Ya, kwa nini? Okay. Okay.
Tulikuwa tunaongelea kitu hichi hichi.
Okay.
Kumekuwa na trending ya watumishi kukaa muda fulani alafu inakata, kukaa muda fulani alafu inakata, kushindwa kumaintain kwa muda mrefu.
Inakaa kushindwa ku maintain.
Na nadhani hicho kitu akiwa affected tu na character kinakuwa affected na roho. Kwa sababu kufanikiwa nje kuna reflect mafanikio ya roho, ni ile mpenzi ufanikiwe katika mambo yote kama roho ifanikiwavyo.
Ya kweli.
Kwa hiyo consistency ya kazi ya Mungu inayohusiana na mambo ya Mungu inasaidiwa na roho. Miaka 20 sio midogo, ni kama sio mwaka huu mwanzoni tulisherehekea miaka 20 ya Ambwene.
Ya Ambwene, yes.
Tunasherehekea miaka 20 sasa ya dada ya Miriam, 24 na 20 and above.
24.
Sio kitu kidogo, nilisema last time na sasa tena nasema sio kitu kidogo. Kuna miaka ya kuokoka, miaka 24 ya wokovu, lakini kuna miaka 24 ya wokovu lakini ya kutumika ndani ya wokovu. Kuokoka ni jambo lingine. Tuna watu wengi sana wameokoka na wao na muda mrefu kwenye wokovu, lakini ni wachache ambao ndani ya huo muda wanamtumikia Mungu. Maana kumtumikia Mungu ni kuacha kila kitu, kujikana na kulitumikia kusudi, kukana mwili wako, kukana akili yako, utumikie kusudi. Kwa with that being said, hii ni inspiration kubwa sana na huu ni mfano. Mimi personally sitamani kuishia hapa nilipofika. Na kila nikilala nikiamka ninaona deni la miaka 20, miaka 10 ijayo. Na mimi kama hao walifika 24 naiomba hiyo neema. Mara nyingi na chat na dada namwambia hiyo neema basi mimi nisiishie hapo, mimi niende zaidi. Kwa hiyo mimi namuomba Mungu kama Mungu aishivyo, I refuse zinaitwa premature death za kiroho, za kihuduma, za chochote. Mimi nitakaa hapo, nitatumika mpaka siku ninalala.
Okay. Natamani uzungumze vitu vitatu ambavyo vijana wanaomtazama John Kavishe, wanaofuatilia huduma yako wanaweza kuvigrab kutoka kwako leo na vikawasaidia na wao kumaintain kwenye miaka 24 ambayo na wewe unaiota.
Maisha ya utumishi, kuvaa kofia kwanza sio ubisho. Na maisha ya utumishi hayahitaji ubisho.
Okay.
Tunaweza tukaonekana nje tunavaa t-shirt brand, lakini mioyoni mwetu ndani rohoni hatuvai t-shirt. Maisha ya kiroho yanahitaji kujikana, kujikana. Tukiwasoma sisi, juzi niliandika post nikasema nimezaliwa, nilikuja kwa maombi, nitadumu kwa maombi, na nikiondoka nitaondoka kwa maombi. Kilichozaliwa kwa maombi kitadumu kwa maombi. Kilichozaliwa kwa fedha kitadumishwa na fedha. Maanake nguvu ya kuwepo kwako ni ile iliyotumika wewe kukuleta duniani. Kwa cha kwanza kuna kujikana, kujikana, kujikana ambako hakuangalii chochote. Kuna saa mtu maisha yanakupiga kwa level ambayo unatamani umweke Mungu kwanza pembeni ukaone namna gani unayapata maisha, lakini Biblia inasema atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataipata. Umeelewa? Maana yake kuna kujikana, hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, consistency ya utumishi. Utumishi bwana una mambo mengi, lakini ile consistency ya kuendelea kufanya, unakutana na kitu kinakupiga uso ila unaendelea kufanya, unakutana na kitu kinakutegua mguu ila unaendelea kufanya, kwa sababu mwisho wa siku Biblia inasema ulinde sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji. Kwa hiyo anayetwaa taji ya mtu ni mtu, sio shetani.
Ni mtu. Sasa ni kwa namna gani? Unaweza ukawa unaishi maisha ya utumishi, kuna kutupiwa maneno, kuna kuambiwa hiki, kuna kuambiwa hiki, lakini kwa kadiri unavyoendelea, nguvu ya muamini iko katika kuendelea mbele. Hilo ni jambo la pili, kuendelea mbele. Lakini la tatu ambalo hatutakiwi kulipotezea ni maisha ya uchaji, ya kumcha Mungu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya utakatifu. In the midst of everything, dunia sasa ya utandawazi ina mambo mengi, lakini wale ambao Mungu atatembea nao ni wale waliojikana na kukubali kudhabihu maisha yao. Na ni ukweli kwamba dunia ina mambo mengi, inavuta, dunia inaita, dunia inatamanisha. Kuna wakati ukiangalia dunia na ukaangalia kwa Mungu, unaona mbona kwa Mungu tunabanwa. Zamani tulikuwa kuna nyimbo tunaimba, njia inasema njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, maana yake inabana. Ukiwa na size kubwa upite hapo. Size kubwa ni nini? Kuna vitu ambavyo lazima tujikane kama vijana, tuviache. Ni vigumu ila tujikane, tuviache kwa ajili ya utumishi. Kwa namna hiyo, hii miaka itakuwa ni midogo. Wako watu huko walitembea na Mungu zaidi ya miaka 100, walitembea na Mungu zaidi ya miaka 700. Umeelewa? Sasa kwa rate ya sasa hizi tunaweza kutembea na Mungu mpaka miaka 80, huko unalala katika uzee mwema. Sasa ifike mahali na sisi isiwe stories. Paulo alisema, ni Paulo kama sikosei, vita nimeipiga, si mwendo nimemaliza, umeona.
Paulo.
Basi na sisi tufike ule. Sasa umekaa kwenye utumishi miaka miwili alafu unasema vita umeipiga. Kwa hivyo, yeah.
My brother, pamoja sana.
Labda ndio la kumaliza. Unaona ngoma yako ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi ni Mtu Kama Mimi. Labda unaweza ukatupa exclusive na unajua unaweza ukawa ulizungumzia sehemu tupe kidogo ndani ya siri iliyopo katika Mtu Kama Mimi.
Mtu kama mimi bwana ni maisha yangu. Unajua, mimi nilijipima nikajiangalia Mchaga mimi. John Kavishe mimi. Nina deserve kwa kiwango gani kuwa hivi nilivyo sasa hivi. Alafu nikawa nawaangalia watu wengi nyuma yangu ambao wanatamani kuwa kama mimi na wanatumia nguvu yoyote ambao wanaweza kutumia kuwa kama mimi. Hiyo ilikuwa ni pande ya kwanza. Pande ya pili ilikuwa nilitafakari juu ya wokovu. Unajua wokovu hatujautafuta. Wokovu tumepewa. Mi nimepewa wokovu. Yaani Mungu alikaa mbinguni afu akamwangalia John akaona da, yeye akaamua. Sasa hiyo mimi napuyanga na maisha. Yeye akaamua amtoe mwanae wa pekee akafa msalabani kwa ajili yangu. Yaani nilifanya nini kudeserve wokovu? Kila mimi ninachokifanya ni mkono wa Mungu, umeelewa? Kwa hiyo nikawa ninawaza. Ndio maana nazungumza kwa habari ya msalaba kwenye ule wimbo, kama sio msalaba, kama sio neema, mtu kama mimi ni. Yaani nilikuwa natafakari isingalikuwa Yesu, Mungu alimtoa mwanae akafa. Sioni existence yangu kwa sababu kila nilivyo ni kazi ya msalaba. Kila ninachogusa, kila ninachofanya, kila ninachoongea, hata hapa hizi mic zimekaa ni kazi ya msalaba. Kwa hiyo huyo ndo the power and the revelation behind the song Mtu Kama Mimi.
Chomoza, a hub of hope.